You also play another role in another whatever umbrella. And any other representation that I may not have recognized, good morning. Habari zenyu? Kwani mko na baridi? Mbona mnakaa kama mna baridi? Ama mumekaliwa na maneno ya kahawa mpaka mkaingiza baridi naturally? Naturally. Mumeingiza baridi? Oh, poleni sana wale ambao wametoka mbali sana, na nasikia kuna watu wamelala kwa barabara, watu wa Bungoma, watu wa Kitale, Trans Nzoia, wale wametoka Baringo. Asanteni sana kwa kufika hapa mapema. Tuwapigie makofi sasa, kama tunajitolea kuwapigia makofi. Kama wewe umetoka hapa Nairobi ama hapa Kirinyaga, piga makofi vizuri, wale wametoka mbali wasikie wamekuwa appreciated. Thank you very much. My name is Gathoni Wamuchomba, mheshimiwa ambaye amechaguliwa kule Githunguri, ambaye amekuwa mkulima wa kahawa miaka yote, amezaliwa kwa boma ya kahawa, amelelewa na pesa ya kahawa, amesoma na pesa ya kahawa, akapata mashida ya maisha kwa sababu ya kahawa. Mimi boma letu lilibomoka wakati pesa ya kahawa ilisambaratika. Eh? Mkiniona mimi nikipigania kahawa, I don't do it because it's a business. I do it because it is my livelihood. Mimi boma yetu ilibomoka, baba yangu na familia yetu pahali nilizaliwa ilibomoka ikasambaratika wakati kahawa ilikosa pesa. I was born in a piece of land that was owned by my grandfather who was a coffee farmer pale Komothai. Watu wa Komothai wako hapa, Komothai Society? Eh, wako. Wanajua hiyo story. Alafu my grandfather akachukua loan na hiyo title ya shamba yake ya 7.5 acres. Akanunua matatu zilikuwa zinaitwa Manyanga. Akaweka kwa hii barabara hii ya Ruiru Nairobi Road. Hiyo matatu haikulipa loan. Sasa title yake si lazima ingechotwa. Ilichotwa. Mimi niliona nikiwa about, I think I was in class 6, class 7, niliona auctioneers wakirusha birika ya mama yangu kutoka kwa nyumba. Birika chwa nje. And we eventually moved out of that place because hiyo shamba iliuzwa kwa sababu ya madeni iliyokuwa inaambatana na kilimo cha kahawa. I became homeless. Yes, homeless. Usiwache kuniangalia wewe unaniangalia. Sasa mkiona mimi nikipigania kahawa, I don't want any other child to go through what I went through. That is why I passionately, passionately fight for the coffee cash crop. Na sitaacha. Mnataka niache? Niache? Sasa hii kahawa yetu imeingiliwa na siasa, siasa ya bunge la taifa, siasa ya sijui one term, two term, bure kabisa. Hiyo yote ni siasa bure. Nyinyi mnakulanga two term, mnakulanga one term, mnakula pesa. So a time has to come when members of parliament decide whether they will fight for 2027 or they will fight now for what is paining us now. Kama ninaongea ukweli nipigie makofi. Yes. Saa hii caucus, hii coffee caucus ni mimi nilianza Bunge la Taifa la 2017. I am the founder of this caucus. It has 77 members of parliament and 7 senators ambao mulichagua nyinyi. Wakati nilisema maneno ya coffee liberalization and reforms, ile ilikuwa inasimamiwa na Rigathi wa Gachagua, nikapatiana msimamo wangu, nikaambiwa, oh, mimi nina support cartels. When I said don't send away people from the market, sit with them and agree with them on what you want them to do. Lakini usiwatafute, usiwafukuze ukiwaita cartels. Because huyo cartel unaita cartel bado ako na share yake ya market. Ama ni ukweli, si ukweli? Ni ukweli. Watu wakatoka Kenya wakaenda sijui wapi kutafuta soko. Wale walienda kukuta huko ni wale wale tu waliita cartels hapa Nairobi. That time when I said my position, nikasema every Kenyan is a Kenyan, whether ni cartel ama sio cartel. Call them, muongee, msikizane, mpatiane the new rules of operations. Nilipangiwa usiku Nyeri, nikapangiwa usiku ndio nisikuwe chair wa hii caucus. Mtu mwingine akapatiwa chair wa hii caucus. Na tangu siku hiyo hakuna mkutano ishawahi fanywa ya caucus kutetea nyinyi wakulima. That was a better way of killing the caucus. Sasa nimegojea tuitane tuongee kama wabunge, nimetutafuta wabunge tukuje tuongee, hakuna mtu anataka.
Wengine wanakaa kama fisi, hawataki kuonekana hapa ama hapa. Wakiitwa kwa TV wanaenda wanaongea maneno ya kusapoti wakulima wakiwa kwa TV, lakini ukiwaita kwa mikutano hawawezi kuja kwa sababu wana hapa na pale. Mimi interest yangu ni pahali mkulima yuko, kwa sababu mimi ni mkulima. Watu wa Komothai, mimi ni mkulima, huwa nawaletea kahawa yangu. Mimi ni mkulima, so I am here in my capacity as a farmer. I am here in my capacity as somebody who understands the crop. Sasa usiku watu wamepigiwa simu, wameambiwa wasikuje mkutano hii. Hapa usiku watu wamepigiwa masimu wakitumiwa messages, na wale wanafikiria mimi nataka kuwa chair. Mimi sitaki maneno ya chair. I've not been a chair of the caucus for the last 1.5 years, walinitoa. Na bado mimi naendelea, ninawatetea siwatetei. Huwa mnanisikia nikiwatetea? I don't have to be a chair of anything. Hata hiyo committee ya bunge walinitoa. I don't have to be a chair of anything. But look at me. I am a woman who believes in what she says. I believe in everything I say. Na mimi kama Gathoni Wamuchomba nikiwa mkulima, sitakubalia mtu akuje ateke nyara pesa ya wakulima wa kahawa. Mtaniunga mkono? I will not allow. I will not. If that means mimi nifutwe kazi ya ubunge nirudi nikalime kahawa, so be it. So be it. Hata sikuzaliwa nikiwa mbunge. Si nilichaguliwa na watu wa Githunguri juzi juzi juzi. Si nilichaguliwa na watu wa Kiambu juzi juzi juzi. Mbeleni hamkuwa mnanijua? Nilikuwa na mnajua mnanijua? Sikuwa mjumbe. So I don't have to be pleasing the ruling class, the political class. When my mother, when my brother like you and my sister like you, unafinywa na serikali, kazi yangu ni kuwapigia makofi. Aha, sitaweza. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo nimekuja hapa kurepresent wakulima wenzangu, kusikiza wakulima wenzangu. And by the way, I am procedural, I am constitutional as a member of parliament to do what I am doing here. This is what is called public participation. So I have called for a meeting to public to listen to the views and the opinions of society members, of the union leadership, of farming fraternity. And I am here. This is not a political meeting. Ama mnaona hapa kumeandikwa chama gani? Hapa kuna chama imeandikwa? This is not a political meeting. This is purely sectoral meeting to discuss matters coffee. And more so, payment of farmers' money after their coffee has been sold, both from the auction and from the direct marketing. Mungetaka tujadiliane leo kama wenye sekta? Do you want us to have a common deliberation from all corners of Kenya? Kama hiyo ndio iko kwa akili yako na hiyo ndio maono yako, may of that opinion say aye. Contrary opinion say nay. The ayes have it. Kwa hivyo sasa nataka sisi tujadiliane kama wakulima wa kahawa, sekta ya kahawa. I am sure you know kuna kitu imeletwa inaitwa DSS, na hapo ndipo tunaenda. Can we give ourselves the house regulations in this room? Tuseme, in this room, how many hours do you want to sit here? How do you want us to get our deliberations recorded? And how do you want us to get your opinion? I'm sure nyinyi mumefanya mikutano. Najua mumefanya mikutano mingi sana. Watu wa Kirinyaga si nilisikia mlifanya mkutano kama Kirinyaga County. Watu wa Kiambu si tulifanya mkutano? Si nilikuja kwa hiyo mkutano ya watu wa Kiambu? Watu wa Baringo mshawahi fanya mkutano? Watu wa Bungoma mmefanya mkutano? Watu wa Machakos wako hapa? Machakos mmeshafanya mkutano? Mlifanya. Very good. Watu wa Kipkelion wako hapa? Mlifanya? Very good. Watu wa Nyeri mko hapa? Nyeri? Nyeri hakuna mtu leo? Watu wa Embu wako hapa? Embu? Embu? Watu wa Meru wako hapa? Mlifanya mkutano? Very good. Ni nani wengine sijataja? Eh? Murang'a, yes, Murang'a mlifanya, najua yani mlifanya. I think everybody represented in the room, pahali mumetoka mlifanya mikutano yenu. Kwa hivyo leo nilikuwa nataka tusanye hiyo mikutano yote mumefanya. Tuone kama vile mlikubali Kipkelion, vile mlikubali Machakos, ni hivyo mlikubali Kiambu, kama mna Mko na the same agenda. Kama mko na the same agenda, we adopt it as one agenda, as a common agenda. If we have different agendas on one item, then tunasikiza wale wako na different opinion. So that when you are living here, tutoke na one common agenda. Agenda yetu ni hii. Hatutaki hii, tunataka hii, tunataka hii. Hiyo agenda tukishaandika, nyinyi nyote musaini ya kwamba you represent your respective unions, your respective societies, then we serve them the relevant offices with our memorandum. Hello? Would you want us to take that direction? Twende hiyo njia. Wangapi wamekubali? Nataka twende pamoja. Nani anaona kama hatutaenda hiyo njia? Kuna mmoja hajachukua mkono, wacha nisikie anataka aje. Unataka aje, boss? Ah, ni Gikandi from the Standard. Ah, wewe kazi yako ni kusikiza. Very good, Gikandi. Happy to see you from the Standard. I hope you will register our resolutions properly. Which media houses are here today? I know Citizen TV is here. Sorry, Kameme TV is here, yes. Inooro TV is here. Media Max in totality, that is Milele, People Daily. Gikandi is here for Standard. Meru FM is here. We are very good, and I'm sure we are going to have more. Thank you very much. So kama hiyo ndio agenda yetu ya kwamba tusikizane, tusikie memorandum za watu alafu tu adopt as one. My intention is to petition the government of Kenya against DSS. Petition the government of Kenya against DSS. Are we together? Tuko pamoja? Tuko pamoja wakulima? Siwasikii. Tuko pamoja? Kupetition ni kusema tunataka, sijui kama mmesoma magazeti, nimesikiza watu wanasema ati wale ambao walikuwa wanapokea pesa wakulima ndio walipe wakulima ni wezi. Pesa ikitumwa kwa society, hao ambao wanapata pesa at the society level ni wezi. Wale ambao wanapata pesa at the factory level ni wezi. Sasa nataka mniambie leo nimeita wezi? Nyinyi ni wezi? Do you pay farmers? How many pay farmers here? Signatories of account at pay farmers, let me see. Do you pay farmers? Kwa hivyo tunaweza waambia hawa watu wa TV waende waseme wale wanasema ati pesa haitatumwa kwa societies na kwa factories zikiwa za wakulima ndio walipiwe from that level. Wale wanasema nyinyi mnapewa hiyo pesa mnakula, wanawaharibia jina. Is that so? Huwa mnalipa wakulima? Mimi ni mkulima and you can quote me. Pesa yangu huwa inatumwa kwa Gathiroine Coffee Factory and Kerura Tea, Coffee Factory because I have two factories. Na mimi ni mheshimiwa, lakini pesa yangu inatumwa kwa akaunti yangu kutoka kwa factory yangu, na chairman ananipigia ananiambia, mheshimiwa, umelipwa kahawa. Hata wewe huwa unanipigia sana wewe. Hata wewe wa Githunguru unanipigia sana. Chairman wangu hayuko hapa. Chairman wangu ako hapa. Chairman, si wewe unanilipa? Kuna siku nimekwambia hujanilipa. So kama mimi nasema nalipwa, then why would you call my chairman mwizi? So we want to dissociate with that kind of allegations. Na hiyo allegation is the same same allegation iliwekwa kwa wale watu walikuwa wanauza kahawa wetu wakaitwa cartels. Hao wa cartels wengine wao walifunga na wakaenda. Economy yetu instead of going up, it is going because tuliwatukana wakaenda. Ole wetu tuliwaita cartels Nairobi, alafu tukachukua ndege tukaenda kuwatafuta Switzerland. Kwa corridor za kuuza kahawa tunakutana na wao. Haya, wewe ndio unakuwa huku Switzerland? Eh? Na tulikufukuza Nairobi. Eh? That is what we did. Thank God, kahawa ya Brazil last year ilikuwa chache, ilikuwa duni. That is why our coffee ilipata bei last year. Kwa sababu kahawa ya Brazil ilikuwa duni kwa soko. I don't know what is going to happen this year if Brazil's coffee comes back. I don't know what is going to happen. Kahawa ya Brazil ikirudi juu kwa soko. Na hiyo ndio window ambayo imetusaidia mwaka uliopita tukanunuliwa kahawa yetu pesa mzuri. Kuna watu wamekuwa walafi, wamekuwa very greedy. Wameona tumeanza kulipwa kahawa 20 per kg, 145 per kg, 130 per kg. Sasa ndio unaona wako na ulafi wa DSS, sababu wanataka kutega hiyo pesa, wanataka kunab hiyo pesa. Let me tell you, brothers and sisters, I know you know, Auditor General has flagged eCitizen mara ya pili sasa. Last year Auditor General alisema 45 billion shillings cannot be found, pesa ambayo tunalipia huduma za serikali katika kile kikapu cha eCitizen. Mwaka huu Auditor General amerudi tena last week, amesema 9 billion hazipatikani katika kikapu cha eCitizen, kikapu ambacho tunalipia huduma za serikali. Tukikubalia serikali iweke pesa ya mkulima wa kahawa kwa kikapu moja, kikapu ya DSS, tuna confidence gani? Tuna ukweli upi? Tuna ukweli, tuna haki gani ya kuamini ya kwamba vile pesa imechotwa ya eCitizen, hii ya kahawa haitachotwa namna hiyo? What gatekeeping have we done to make sure pesa yetu iko safe ikiwekwa kwa kikapu kimoja kama eCitizen? Mimi ninasema hivi na msiniquote mseme hii ni siasa. Mimi Mungu amenipatia macho inaonanga mbali sana. Wale wananifuata wanajua kisiasa. Mimi Mungu amenipatia a special gift of discerning. I discern very far. I discern a problem by 2027. I discern a problem of pesa ya wakulima wa kahawa itawekwa kwa kikapu kimoja, itamanejiwa na bank moja, signatory ya watu wawili ndio ina control pesa ya watu milioni 2 wakulima wa kahawa Kenya yote. Na I prophesy in 2027 pesa ya wakulima wa kahawa itachotwa. And that is why I'm resisting DSS. I am resisting it not because I don't like that bank. I am resisting because I do not understand all these systems. I understand all of them. I am resisting because I know we cannot trust one person who we don't know na pesa ya wakulima ya watu milioni 2 plus. I am resisting because huyu mtu anaitwa Nairobi Coffee Exchange. Nairobi Coffee Exchange is a private company. I want to know who are the shareholders of that company before tukupatie pesa yote ya wakulima Kenya yote. Who are you? Who are the shareholders? Can somebody tell me here who are the shareholders of Nairobi Coffee Exchange? Who are they? So mtu akiponyoka na pesa yote ya wakulima tutamtoa wapi? Tuko na guarantee gani na security gani? I have no problem with government making sure that every farmer pays tax. I have no problem. Kama wanataka data yako ndio wakufuate ulipe tax, mimi siwezi pinga serikali ichukue tax. But I want accountability and assurance that pesa ya wakulima wa kahawa ikiuzwa 40 billion plus, hiyo pesa iko safe. We know who is in charge. We know who is a signatory. And we also need to know the checks and balances. For example, if somebody sent me money erroneously, anitumie pesa ilikuwa inafaa ni ya Kamau, anitumie hiyo pesa erroneously, na niko Baringo. How am I supposed to correct that? Nitakuja kuona nani Nairobi? Those are the questions I'm asking myself. Na mimi sina shida na serikali kuchukua ushuru. But I have a problem with accountability and checks and balances put in the name of DSS. I have given you my brief. Ndio muelewe ya kwamba mimi interest yangu ni accountability, integrity and efficiency of that system. I don't see any system that ever succeeded to pay 2 million farmers in 5 days. I have not seen a system in Kenya that has ever paid 2 million plus people in 5 days, in 5 days, eh? Na hakuna Shida. I want to see if DSS will be the first system. How many believe it will be the first system? Wangapi wanaamini hiyo system itakuwa the best? Mko na shida? Mnaona kuna hitilafu? Very good. Now, because I don't want to take much, because today is my parliamentary day, I have to go. For those who don't know what is DSS, I want to take you back to Kenya Subsidiary Legislation of 2019. Wale ambao wanajua kusoma. This is the legislation regulation of 2019 that was prepared by Mwangi Kiunjuri when he was a minister. This regulation is the one that introduced DSS. And by the way, as we speak right now, the last payment of coffee tulilipwa na DSS. Is that not true? Did it work up to the factory level or society level? Did it work? Sisi wote tukubaliane tulilipwa na DSS up to the factory level or cooperative level. Did it work up to that level? Are you okay with that level? Up to the factory level or society level? Ile inaleta shida ni kuteremsha kwa wakulima. Hapo tunakubaliana? So do you know what is DSS? Do you know what is DSS? DSS means what? Direct settlement. What is settlement? Settlement ni kusema pesa umesanya, umeuza kahawa umesanya, pesa ndio hii. Wacha nitumie chupa ya maji. Hii ndio pesa ya kahawa yote iko hapa ndani. Settlement means remove pesa ya stima kutoka kwa hii pesa, ulipe kwanza. Toa pesa ya wafanyikazi, billing, milling, warehousing, roasting. Nini ingine sijasema? Transport. Nini ingine sijasema? Eh? Brokerage fee, stores, warehousing. Nini ingine? Milling nimesema lakini nitarudia. Eh? Taxes, yes, taxes. Sasa kile kitatolewa, kimetolewa, kile kitabaki ndio inatumwa direct. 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 Kwa hivyo hii system inasema hivi, kama wewe ni chairman wa cooperative, kazi yako ni kusanya bills zote za factory zako, bills zote za kahawa yako, unatuma kule kwa direct kwa Nairobi Coffee Exchange. Wanatoa hiyo pesa kutoka kwa sales zako, wao wenyewe wanatuma kwa wale unalipa. Wao wenyewe wanafanya nini? So watakulipia Kenya Power, watakulipia Kenya Power, watalipa maji, watalipa watchmen, watalipa. Watalipa. Sasa hapo ndipo tunaona kuko na shida. Are you imagining the whole of Kenya? Mtu mmoja akisema yeye atakuwa na receive bill zenyu stima, ana receive bill yenyu, mko na karoni ya mtu mlikuwa mmechukua magunia ile inaitwa export bags. Alafu mimi niko na kadeni nyingine huko nilikuwa nimewasupply mota ya kusiaga kahawa. Madawa ya kahawa ya wakulima, fertilizer. Hizo mabili zote mnasanya mnapeleka Nairobi. Nairobi. What is the function of devolution? What is devolution for? In fact, I'm very surprised that the governors are quiet. Why are the governors quiet? And they are the gatekeepers and custodians of devolution. Why are we centralizing services, yet we are supposed to be decentralizing services? Why? Why are people quiet when we are crumbling devolution? Because this is crumbling devolution. In fact, I expected to see Council of Governors protesting on this DSS. Mimi sielewi. Ama ni mimi ni wazimu. Maybe mimi ni mimi. I'm the only one who is crazy. You see, I don't understand. How can you as a governor allow wakulima wako ambao wako under you wawe wanamanipulatiwa Nairobi? How? So this direct settlement system theoretically says, and I'm reading regulations, direct settlement system means a banking facility, underline the word, banking, a banking facility provided by commercial bank, underline the word, Underline the word commercial banks regulated by Central Bank of Kenya for clearing and settlement of coffee sales proceeds. Proceeds, underline. Proceeds is proceeds. Yeah? Earnings, isn't it? Earnings. Can I repeat the definition again? Direct settlement system means a banking facility provided by commercial banks. Are you underlining the word banks with an S? Banks regulated by Central Bank of Kenya for clearing and settlement of coffee sales proceeds. So tumesikia ni banks. Banks. So ile proposal imetuleta hapa, are we dealing with banks or bank? Bank moja ama banks nyingi? Moja. So why did we go against the regulation? This regulation says what? Banks. Benki nyingi. Iliendaje ikakuwa ni bank moja? Na mimi sina vita na bank moja. I only have questions that I need somebody to tell me. Banks. So how many banks did we approve from the beginning of this DSS debate? How many banks did we approve? How many can remember there were three? Me, I remember there were three banks. Let me see. How many did we approve? Three. How many are aware there were supposed to be three banks? Unaona hapo ndipo tunapigwa chenga. Because there were supposed to be how many banks? Three. But now we are being told it is one. Why? Why? Please remember the definition says commercial banks. So why are we being forced to swallow one bank? Why? Nyinyi sio wajinga. Najua mnajua. Why? Now, I have read this regulation page by page. Yote nimesoma na Mungu ni mwema, nimesoma, nimefika university. At least ninaelewa. Na mimi kulingana na vile nimesoma hii regulation na nimeielewa, hii DSS iko na ukora. Hii DSS iko na ukora. And you know what? Sisi ni wale wale, wale wale, ama tumebadilika? Si ni sisi wale wale? Si ni sisi? Ni sisi wale wale. You can play around with anything else, but please don't play around with coffee. Can I repeat? You can play around with anything else, but don't play around with what? Do you know why I say that? Because coffee is the only crop in Kenya right now that generates dollars, foreign currency. Second in Kenya in volume after tourism. The only sector in Kenya that generates foreign currency, rated number 2 after tourism. This is a very serious crop. Revenue ya kahawa inafaa ipewe ministry yake ikiwa peke yake. Hata Ministry of Blue Economy haigenerate even a third of what coffee generates. Do you know that? Ministry ile inaitwa ya Blue Economy ya maji, Ministry ya Lands, Ministry ya Environment, Ministry ya Defense. Hakuna ministry ina generate as much foreign currency as coffee as a crop. Sasa mtu ambaye anacheza na kahawa si anatuchezea akili yake jameni? Mnataka tuendelee hivyo? Very good. So mimi nimeitana hii mkutano kwa sababu niliona ni kama ninajiongelesha, nikienda kwa radio ninajiongelesha. Mimi ninaitana hii mkutano kwa sababu nilisema you are the key stakeholders. Na nimeenda mikutano mingi sana, ingine nimeitwa, ingine sijaitwa, nina gate crash, naingia huko ndani. Kama moja ilikuwa imeitwa pale kwa Nairobi Stock Exchange, Nairobi Coffee Exchange. Inaitwa watu lakini wakulima hawaitwi. Nikajua, nikaenda hapo. Na nikapata wanapanga maneno ya wakulima na hakuna wakulima, na nikavuruga mkutano, nikasema lazima wakulima wawe huko ndani. Si mnakumbuka wale walikuwa huko? Ninakoseanga? For a long time, Farmers have been made to be the receivers of bad government decisions for a long time, until we decided to come up with a law called the law of public participation. So nobody should make any government policy, law, regulation, or any other regulation that is supposed to control your monies and properties without consulting you. That's the law. Sasa Minister Oparanya amekubali ya kwamba DSS lazima ifanye kazi. That is what he has told me many times. He has declared that DSS has to work. And I have no problem if DSS worked and the farmer gets what is rightful for them and protect our long earned properties in our cooperative societies and factories.